Bana mtazamaji wa Mtitu Media, kama kawaida, ukiniona mimi umeiona rangi ya kijani, msitu wa burudani bwana. Tunakupa much respect sana wewe ambaye unaendelea kutumia kidole chako gumba vizuri ku click YouTube channel yetu. Sisi hapa tunakuelimisha na kukuburudisha. Unapoelimika na kuburudika, sisi tunapata amani. Leo bwana, ndani ya Mtitu Media tupo na msanii wa kizazi kipya Damy Dash. Tutapiga naye story nyingi sana, utaelewa vitu vingi kutoka kwake. Bwana Damy Dash, mambo vipi?
Bana, kama maisha vipi bro?
Fresh kabisa, naona umependeza sana,
Ya kawaida yangu mzee wangu, nisema maisha yangu.
au sio?
Ah, bro.
Bwana, kwa watu ambao wanatamani sana kumjua Damy Dash, historical background yake, muziki wake ulianzia wapi na kwa nini aliamua kufanya muziki?
Yeah, at the first times safari yangu ya muziki ilianzia mwaka 2018 kama sikosei. Ya shule manake hiyo. Hiyo level uko wapi mpaka ma advance. Yani short, asili ya muziki wangu umetokea shuleni. Yeah, mpaka sasa hivi unavyoniona hapa Damy Dash nipo street. We are still hustling bro, you know. Hivyo mzee wangu.
Okay, ukiangalia watu wengi sana historia za maisha yao, ukiangalia hususan kwenye masuala ya kisanaa, hasa hasa kwenye masuala ya muziki, unaweza ukakuta kwamba walikutana na vikwazo hasa hasa katika familia zao, aidha wazazi au ndugu. Kipindi wewe unaanza muziki, kulikuwa kuna changamoto kama hii?
Yeah, ilikuwepo changamoto hizo zipo na still mpaka sasa hivi bado naza experience kwa sababu kwenye ninachokifanya katika familia yangu sio watu wote wana appreciate, ni wachache sana. Kwa hiyo changamoto ipo na hiyo ni kwa sababu ya familia zetu zipo katika misingi ya kidini, si ndio? And sometimes hawaamini kama mziki ni kitu ambacho kina manufaa labda. So wana haki ya kubisha kwa sababu bado sijafanikiwa katika level ambao wao wanaifikiria kichwani mwao, lakini kuna muda ikifika mafanikio watayaona na watayashare. I think wata respect kitu ambacho nakifanya kwa sasa.
Kwa wasanii wengi sana ambao wanachipukia wanaamini kwamba sasa hivi mziki wa Tanzania umekua sana na mpaka ufikie level kubwa sana ili watu wengi wakufahamu na ufanye vitu vizuri zaidi, ni lazima upambane sana, au unaweza ukaishia katikati. Na wengine wanaishia kukata tamaa kabisa kwenye muziki sasa hivi. Sasa kwa swala kama hili, wewe unalizungumza vipi kwamba unaamini kwamba una uwezo wa kufikia level ambazo watu wakubwa ambao wamefika, tunazungumzia wasanii wakubwa ambao wanafanya vitu vizuri, sio Tanzania tu, hata nje ya Tanzania?
Bro, ipo hivi, kama kuna watu wamefika kwenye mafanikio na ni wakubwa na wanawajua, si ndio? Mimi hao ni role model wangu. Yaani kwamba lazima nitafika, kama wao wamefika wameniaminisha kwamba kumbe kuna uwezekano bro. So Mungu akipenda tunapambana, tunapambana kila kukicha, tunaamini tutafikia hapo pasi na kukata tamaa. Ndio maana wale wamefika na unawaona. Kwa na sisi tunakuja. Ya, kwa hiyo swala kukata tamaa kwa upande wangu mimi hilo swala lipo. Alipo kabisa mzee wangu. Mimi napambana nikiamini kwamba nitafika huko ambapo wao wamefika kwa namna yoyote, muda wote, saa yoyote. Kikubwa tu Mungu abless uhai basi. Hivyo.
Wanamuziki wa sasa hivi wanaamini kwamba muziki upo katika staili ya amapiano, na hata ukiangalia wanamuziki wengi sasa hivi wa Tanzania wamestop kufanya bongo flava, wanafanya muziki wa amapiano. Je, na wewe unaamini kwamba kutoboa au kufika mbali kupo kwa amapiano, ama tunaweza tukafanya muziki wetu wa Tanzania alafu ukakufikisha mbali?
Mimi siamini kwenye huo mfumo. Sema tu kitu ambacho kipo ni kwamba unajua mziki ama songs, si ndio? Ni kama bidhaa. Unaelewa? Kwamba kuna muda itafikia kutokana na majira fulani itahitaji bidhaa fulani. Kwa mfano, wakati wa baridi, si ndio? Bidhaa makoti ni bidhaa ambayo inauzika sana hasa katika mikoa ya Mbeya na sehemu zingine zingine zenye baridi, si ndio? Uwezi wakati wa baridi ukauzia watu mashati, sijui unaelewa, utauza sawa, lakini hauwezi kukompea na mauzo ya koti. Hivyo basi hata kwenye muziki kwa sasa haifichiki ni kwamba muziki kama piano na muziki ambao una trend ama unasumbua, si ndio? Kwa sababu ndo soko la muziki linataka hivyo Afrika kama si Tanzania, si ndio? Lakini haimaanishi tusifanye Bongo Flava, no. Kwa upande wangu mimi Bongo Flava nitafanya, japokuwa mimi ni official artist wa Afrobeat. Kwa Bongo Flava nitafanya kwa sababu ni muziki wa nyumbani, kwamba na kazi pia la kupromo muziki wa nyumbani, si ndio? Lakini mimi ni official artist wa Afrobeat. Kwa hiyo nitafanya Afrobeat, nitafanya Bongo Flava, nitafanya mapiano. Kwa sababu hata mapiano pia imekuwa modified sasa hivi, ipo kwenye Bongo Flava pia, ipo pia kwenye Afrobeat. So Mimi nafanya mziki wowote ule ambao unahitajika na mashabiki zangu. Hivyo bro.
Kuna msanii gani ambaye anafanya Afrobeat anakuvutia, yeye ni kama role model wako?
Ananivutia ila sio role model wangu. Wapo na wapo, sio mmoja. Yaani kwenye swala la kwamba wananivutia wapo wengi, ila sio role model zangu. Wapo wengi, yeah.
Unaweza ukatutajia mmoja?
Mmoja ambaye anafanya Afrobeat na ananivutia ama anani inspire katika moja na mbili ni naweza nikasema ni Bruce Africa. Bruce Africa. Bruce Africa anafanya muziki mzuri sana hilo bro. Yeah, ukizungumzia Afrobeat kwa hapa TZ, bro anapambana. Yeah, ila sio role model wangu, ila anafanya muziki mzuri na naupenda. Hivyo.
Ni msanii gani ambaye unatamani siku moja ukutane naye alafu ufanye naye kazi? Wewe kama wewe.
Mmoja au wangapi?
Msanii mmoja ambaye unatamani sana ukutane naye siku ufanye naye kazi.
Kwa hapa TZ msanii ambaye natamani sana nikutana na nifanye naye kazi bila kuficha wala kufikiria sana ni Maua Sama. Yeah, hiyo ndo msanii ambaye naishi sana nifanye naye kazi.
Umewahi kumtafuta labda au kutafuta njia ya kuweza kupata kazi yoyote ambayo unaweza ukafanya naye?
Hapana, sijamtafuta. Sijamtafuta kwa sababu ni kwamba bado sijautengeneza mziki wangu mimi binafsi kufikia sehemu fulani ya kufanya naye kazi. Muda ukifika nitafanya naye kazi, hata sio kwa kumtafuta sana kiasi hicho, hapana. Nitamtafuta na nitafanya naye kazi vizuri kabisa. Na imani hatokataa kwa sababu pia I am talented na mpaka nimemchagua it means I gotta see the big chemistry between us. So nadhani itakuwa hivyo bro.
Okay, what is so special kwako wewe? Yaani kuna kitu gani unique ambacho unaona kwamba wewe unaamini kwamba hakuna mwanamuziki yoyote Tanzania ana hicho kitu ambacho unacho wewe?
Naweza nikasema melody zangu za tofauti sana. Japokuwa sometimes wanajaribu kuzicompare na watu wengine, si makosa kwa sababu kwamba kuna watu wametangulia, si ndio? Na watu na kuna baadhi ya watu nahisi sisi tunawakopi wale watu waliotangulia. Hapana. Sisi tunakuja na melody zetu za tofauti sana ambazo ukizisikiliza, si ndio? Utagundua kwamba huyu dogo ni ana unyama wake. Melody zangu ukizisikiliza, na so ukisikiliza nyimbo mwanzoni au katikati, yani isikilize nyimbo yote full, utadetermine kwamba huyu dogo ana kitu cha tofauti. Kwa hiyo melody zangu ndo mtaji wangu.
Okay, kuna project yoyote hivi karibuni ambao unaenda kuifanya ambao tuambie wana Mtitu Media na Watanzania kwa ujumla kwamba kuna kazi mpya inaenda kufanyika?
Kazi mpya zishafanywa tayari, ila zinaonekana ni mpya kwa sababu hatujaziachia, lakini zishafanyika na ni za moto sana. Sijui nikwambiaje bro. Itoshe kusema ni hit song. Na sio moja, ni nyingi.
Tuzitarajie lini?
I think kwanza mwezi ujao nitaanza kuzitambulisha. Yeah, mwezi ujao Mungu akipenda inshallah.
Itaachiwa full zikiwa audio na video au itaanza video, au itaanza audio alafu itafuata video?
Inategemea kwa sababu ngoma inayofuata kwa sasa hivi ambayo nimesema mwezi ujao naweza nikaiachia inshallah. Hiyo itakuwa ni audio na video at the same. Lakini haimaanishi kwamba zote zinazofuata zitakuwa hapana, inategemea na upepo. Lakini kwa inayofuata sasa hivi hapa karibuni ya mwezi ujao Mungu akipenda itakuwepo ni audio na video at the same na chako pamoja.
Okay, kwenye social platforms ambazo mtazamaji hapa wa Mtitu Media anaweza akakupata wewe ili aweze kuona kazi zako au akufuatilie kwa ukaribu zaidi, huwa unatumia majina gani au jina gani?
Okay. Kwenye social media natambulika kama Damy Dash, Damy Dash, Damy Dash, haina ma underscore, haina ipo kama ilivyo Damy Dash. Ukinitafuta kwenye social media yote, digital platform yote unanipata kwa hilo jina la Damy Dash. Yeah, kwa hilo ndo my official names of artist. Hivyo bro.
Okay, Damy Dash, kuna jambo lolote ambalo unaweza ukawaambia Watanzania kwa uchache?
Kitu ambacho natamani kuambia Watanzania wenzangu, mimi kama artist nawaahidi kuwapa product nzuri ambazo hamjawahi kuzisikia masikioni mwenu, na mimi nisipozitoa hamtozisikia. Kwa hiyo inabidi tu mimi nizitoe ili mzisikie, kwamba hamna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya kama anachotaka niwafanyie nyinyi mashabiki zangu, Watanzania wenzangu, watu wangu wa maana, ndugu zangu. So naombeni msubiri muziki mzuri kutoka kwangu. Kikubwa ni uhai. Hivyo tu.
Bwana Damy Dash, sisi tunashukuru sana. Asante sana.
Asante.
Bwana mtazamaji wa Mtitu Media, tulitamani tuendelee kupiga naye story Damy Dash, lakini muda umetutupa mkono. Huyu ni familia yetu, tutamtafuta muda na wakati mwingine tutapiga naye story nyingi sana. Kikubwa tunakushukuru wewe ambaye unaendelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa kutumia kidole chako gumba vizuri. Kila siku tunakwambia Mtitu Media, sisi tunakuelimisha na kukuburudisha. Unapoburudika na kuelimika, sisi Mtitu Media tunapata amani. Ndani ya msitu wa Mtitu Media kuna amani na burudani ya kutosha. Hii ni Mtitu Media. Ulikuwa nami David Cloud Libawa, Young CR7 Golden Leg, ukipenda niite Davisha. Mtitu Media, rangi ya kijani, msitu wa burudani. Asante.
Mtitu Media.